Injinia Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji kutokea kampuni ya GSM, ameona kama Yanga inafuatiliwa sana hivi na amesema kwamba bwana, hebu kila mtu acheze michezo yake na ashinde michezo yake ambayo anakuwa anaicheza kwenye ligi kuu. Yaani kila mtu afuate tu mambo yake au utaratibu wake, alafu tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Anasema hivi, sisi kama viongozi tunaiandaa timu yetu kwenye mchezo unaokuja. Hatuna sababu ya kuweza kuangalia aliyepo nyuma yetu anafanya kitu gani. Mimi huwa sishiriki kwenye kuanza kuhusu timu nyingine. Tunaiandaa timu yetu, iliyeko nyuma atajua mwenyewe. Ndivyo ambavyo anasema Engineer Hersi Said, na amenukuliwa kwa urefu zaidi kuhusiana na kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza, lakini pia ameweka wazi mipango yao Yanga kwa hivi sasa na mwenendo ambao wanao kwa hivi sasa. Wanafahamu kwamba wana mwendelezo mzuri wa kuweza kushinda kwenye michezo yao ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na ndio vinara wa ligi kuu, kwa maana kwamba ndio ambao wanaongoza kwa hivi sasa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Michezo 17 hawajapoteza mchezo hata mmoja, na mchezo unaofuata wanacheza na Tanzania Prisons kule mkoani Rukwa, Sumbawanga kule. Kwa hiyo tusubirie tuone jinsi ambavyo itakuwa. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini kwambia asante na big up kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia pia kwa ukaribu zaidi. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Ukizungumza kuhusiana na mpira kwa hivi sasa wa Tanzania au ukizungumzia ligi kuu ya Tanzania bara kwa hivi sasa, basi ni lazima utaitaja Yanga, na hii ni kutokana na wao kuweza kufanya vizuri au mwendelezo wa kuweza kufanya vizuri kwenye msimamo wa ligi, na imepelekea mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM, lakini pia unafahamu ni mjumbe wa kamati ya usajili wa klabu hiyo ya Yanga, amzungumzia Engineer Hersi Said ambaye ni kama amevunja ukimya hivi ama ni kama amerusha jiwe gizani kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea kwa hivi sasa, na anasema kuwa wanachoangalia zaidi ni timu, anachoangalia zaidi ni timu yake kuendelea kuweza kupata alama tatu kwenye kila mchezo, na wala hazingatii timu zilizopo nyuma zinapata matokeo ya aina gani. Yaani hii ni kama kwa niaba ya Yanga kwamba Yanga wao wanachoangalia ni alama zao tatu muhimu, hawaangalii kwamba nani ambaye yuko nyuma na amefanya nini au ameshinda mabao mangapi. Wenyewe wanachoangalia ni kwamba wao wameshinda, alafu wao wengine sasa watajua wenyewe ama watajijua huko mbeleni. Na Hersi amesisitiza kwamba wanachokihitaji zaidi kwa sasa ni kuona timu kwamba haipotezi mchezo wala kufanya vibaya, na ndiyo maana wakati wote yupo karibu na wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Hii ni kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangiliwa ama kama ambavyo inatakiwa. Na unafahamu kwa jinsi ambavyo GSM wamekuwa wakishirikiana na Yanga katika masuala yote ya kimsingi ya maendeleo ya klabu hiyo au kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inapiga hatua, na walisema kweli wanataka kuweza kuibadilisha Yanga. Nafikiri yale maneno yaliyokuwa yakizungumzwa sasa hivi tunaona kwa vitendo jinsi ambavyo Yanga wana shaini. Hersi ameendelea kusema kwamba matokeo ambayo timu yao inapata msimu huu yanamridhisha kila mwana Yanga kwa sababu timu kwanza inaongoza ligi, na si kuongoza ligi tu, timu haijapoteza mchezo wowote licha ya kuwa timu hiyo ina wachezaji wengi wapya na benchi pia la ufundi ambalo limebadilishwa sana, yani kwa kipindi cha miezi kadhaa hivi benchi la ufundi la Yanga limeweza kubadilishwa mara nyingi sana, na hivyo licha ya yote hayo mambo ambayo yameweza kuweza kutokea, lakini bado wanafanya vizuri, ni jambo jema kwao, anasema, huku akipongeza kuwa wao hawaangalii pia waliopo nyuma yao wanafanya kitu gani. Zingatio zaidi kwao ni kuweza kuona kwamba timu inaendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi au timu inaendelea kuweza kushinda. Na mnukuu hapa Hersi Said anasema hivi, tunafurahishwa na mwenendo wa timu yetu. Kwanza tunaongoza ligi tukiwa hatujafungwa. Kumbuka hii Yanga ina wachezaji wengi wapya na hata benchi la ufundi lina watu wengi ambao hawakuwepo awali kwenye timu. Kwa hiyo kuona watu hawa wanaungana na kupata matokeo mazuri ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na akaendelea kusema hivi, sisi kama viongozi tunaiandaa timu yetu kwenye mchezo unaokuja. Hatuna sababu ya kuweza kuangalia aliyepo nyuma yetu anafanya kitu gani. Mimi huwa sishiriki kwenye kuanza kuhusu timu nyingine. Tunaiandaa timu yetu, aliyeko nyuma atajijua mwenyewe. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Engineer Hersi Said kuhusiana na kila mtu ashinde mechi zake bwana, au kila mtu ashinde michezo yake, alafu tusubirie pale mwezi Mei ligi itapokuwa inamalizika tuone kwamba nani amekusanya alama nyingi zaidi na ni nani ambaye atakuwa bingwa ligi kuu. Yanga wanatamba kwa hivi sasa kwa sababu wamemaliza mzunguko wa kwanza bila ya kuweza kupoteza, ndicho ambacho hivi sasa kinazungumziwa sana. Lakini Yanga jinsi ambavyo kiwango wanachokionyesha wachezaji, wadhamini wao, wawekezaji bado wadhamini wao na wazungumzia GSM kupitia kwa Hersi Said amekiri wazi kabisa kwamba wao wanafurahishwa kwa hivi sasa na mwenendo wa club ya Yanga na matokeo ambayo wameendelea kuweza kuyapata. Hivyo kwa kifupi ni kwamba hawajutii kuwa sehemu ya Yanga na pia wataendelea kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kuweza kupata maendeleo zaidi, kwamba kila mtu apambane na hali yake. Big up sana kwa haya Gasto Miovela. Gasto Miovela ameandika kwamba huyu mtangazaji simpendi kinoma, yani ana maneno mengi mno aisee, lakini ananifuatilia, amecomment lakini ananifuatilia. Big up sana kwako Gasto. Lakini pia big up sana kwa wengine ambao wanakereka na wanaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Juma Selemani anasema kwamba Yanga mwaka huu ni ubingwa ni wetu, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Shabi Maji. Big up sana kwako ambaye Shabi Maji, Maji Maji. Haya, big up pia kwa Jose Boy, lakini pia nitoe big up sana kwa Zarunamo Najimba, Julius Senzia, Papli Gwanda aka Patrick Dominic pamoja na Sauda 123 na wengine wengi zaidi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo.
Kwani shida nini?
Wape salamu.